Jicho letu lilibeba shauku ya kuona kesho kwenye kila sentensi iliyomaanisha maendeleo na usasa wa nchi yetu. Maswali ya wengi yaliishi katikati ya kutaka kujua na nini faida ya Royal Tour. Ndiyo, ile filamu inayoongelea Tanzania yetu na muigizaji wake kwa ni yule raia namba moja mwenye uzalendo. Script iliyozidi vingi kwenye uongozaji wake na mheshimiwa kauvaa uhalisia kama sio yeye tunayemjua. Ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ni yeye mbele kwenye utalii na sisi nyuma yake ili tusimwangushe. Nini kilitokea? Miaka ya nyuma haijashuhudia mwanamke akiwa kwenye kiti cha urais ndani ya nchi yetu hii pendwa. Ni mara ya kwanza kwa Samia na mara ya kwanza kwa vingi vya kujivunia. Sauti yake ya mamlaka, upendo kwa wananchi, maamuzi kwa viongozi vimeibeba taswira kuwa yeye ni kiongozi wa aina gani kwenye nchi yetu. Mbele ya kamera kwa ajili ya filamu bora iliyodhamiria kuifungua nchi kwenye jicho la yeyote yule hapo ulimwenguni. Ni Royal Tour kwa manufaa ya taifa, ongezeko la watalii na wawekezaji wasioisha. Kama maandishi hayajasema filamu haiendelei, basi Royal Tour Tanzania haijaisha. Mama ameanzisha, wenye weledi na uchungu wa nchi hii wataendeleza. Tanga yupo Zainab Abdallah, mkuu wa wilaya mwenye maono na kuzingatia kila tone lake la utumishi halidondoki na chozi la wananchi. Mkuu wa wilaya mdogo kuliko wote nchini aliyeamua kushirikiana na daktari anayetibu changamoto za maji hapa Tanzania. Kwenye safari ya mwendelezo aliyoianza Mheshimiwa Rais mwezi wa 4 mwaka 2022, hii ni Pangani Royal Tour kwenye mkoa wenye mapenzi mengi hadi barabara zake 21 kunukia marashi yanayoashiria upendo. Tanga ya viongozi wenye sifa na moyo wa kujitolea, Tanga yenye historia na vivutio vyenye kuburudisha. Ni wilaya kongwe ya Pangani inayopakana na bahari ya Hindi na kung'arishwa na mbuga pekee ya Afrika Mashariki na Kati, yaani Saadani, iliyoko pembezoni mwa bahari.
Kwa majina ninaitwa Afisa Uhifadhi Mkuu Simon Aweda, ni kaimu mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Saadani. Hifadhi hii ni hifadhi mojawapo kati ya hifadhi 21 zilizoko chini ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Na hapa tulipo tuko kwenye uwanja wa ndege ambao ni uwanja wetu unatuletea wageni kutoka sehemu mbalimbali, hasa hasa kutoka Zanzibar. Na kama mnavyoona, miongoni mwa miundombinu ambayo ipo inahudumia wageni wetu ni pamoja na huu uwanja. Zipo barabara, pia tuna maeneo mbalimbali ya wageni kufikia pamoja na malazi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sana watalii kwa ajili ya kutembelea hifadhi yetu ya Saadani. Hifadhi iko kati ya mikoa ya Pwani na Tanga na inafikika kwa njia zote nne. Ukitaka kuja kwa barabara kutoka Dar es Salaam au kutoka Tanga na kwingineko, unaweza kufika hifadhi ya taifa ya Saadani. Usafiri wa anga unaweza kufika Saadani. Kwa usafiri wa boti pia tunapokea wageni kutoka Zanzibar, lakini Tanga, Dar es Salaam pia wanaweza kufika hifadhi ya taifa ya Saadani.
Hapa tulipo ni eneo la Madete ambalo ni eneo mahususi kwa sababu ya uhifadhi wa mazalia ya kasa, tunaita turtle breeding site. Hapa chini ni kiota ambacho kilishaanguliwa cha Kasa wa kijani ambaye anapatikana zaidi katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Kasa ni kiumbe reptilia ambaye asilimia 99 maisha yake yanapatikana katika bahari ya Hindi na ni kasa wa pili kwa ukubwa duniani. Anazaliwa na milimita 25, anazeeka na urefu wa mita 1.5 na uzito wa kilo 400. Anataga mayai kiwango cha chini 80, kiwango cha juu ni mayai 150. Lifespan yake ni takriban miaka 100, lakini katika maisha yake atataga takriban mayai 7,000 pekee.
Naitwa Zainab Abdallah Isa, ni mkuu wa wilaya ya Pangani mkoani Tanga nchini Tanzania. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja kutembelea hifadhi yetu ya taifa ya Saadani. Nikisema Saadani ndio mbuga pekee Afrika Mashariki na Kati inayopakana na bahari. Hiki ndiyo namaanisha where the bush meets the beach.
Zihesabiwe fukwe safi na bora duniani. Jina la Pangani lisipokuwapo, hiyo listi haijatimia. Kama kuna Zanzibar inayosifika kwa utalii, basi ipo karibu zaidi na Pangani, wilaya pekee nchini Tanzania inapopatikana zao la popoo. Iite betel nuts ukipenda.
Mimi ni mmoja wa madirectors wa kampuni ya Pangani Cocoas Company Limited. Kampuni hii inajihusisha na uzalishaji wa mbolea itokanayo na makumbi ya nazi. Lakini pia ukiachana na hii product ya makumbi ambayo tunatengeneza, ambayo tunaita kwa jina la cocopeat, pia kuna zao lingine ambalo tunavuna mto Pangani, ambalo zao hilo tunaliita popoo. Mombasa pamoja na India wanatumia sana baadhi ya vitu vinatengenezewa kutokana na hii popoo. Ukiangalia pia China wanatumia popoo changa, ganda la popoo changa kwa ajili ya kutengenezea dawa za tumbo. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wawekezaji tofauti kuja katika wilaya yetu ya Pangani, kwani tuna mazao mengi ambayo yanaweza akafanya watu wakabuni bidhaa tofauti zitokanazo na mazao yanayopatikana wilaya ya Pangani.
Karibu zaidi ya jiji la biashara la Dar es Salaam, na halijaenda mbali kupishana na mji wa Mombasa nchini Kenya. Pangani ya ukanda wa kaskazini karibu na mlima pendwa wa Kilimanjaro, Ngorongoro na Serengeti, vivutio vikubwa kabisa nchini kwetu. Karibuni Pangani nyewe wote mnaoelemewa na mzigo kuona vivutio, kutamani kuitalii Tanzania hii ya kisasa inayoongozwa na rais mwanamke shupavu na mchapakazi. Njoeni mjionee majengo ya kale yenye historia iliyotukuka, hoteli za karibu na fukwe na mto Pangani unaotiririsha maji yake baharini, kisiwa cha Maziwe na vingi vilivyolala kwenye kumbukumbu ya mkoa wa Tanga na wilaya ya Pangani inayosimama kama nembo ya utambulisho vizazi na vizazi.
Hapa tulipo ndugu zangu, tuko jengo la Bomani, jengo la kihistoria ambalo limejengwa na Waarabu mwaka 1810 na mpaka ilipofika 1890 jengo hili lilichukuliwa na Wajerumani. Kufikia 1916 jengo hili likachukuliwa na Waingereza mpaka mwaka 1958 ambapo jengo hili lilikuwa chini ya serikali ya Tanzania. Kwa hiyo wilaya hii ya Pangani ilianzishwa mwaka 1958 ambapo mkuu wa wilaya ya kwanza ni mzee Mrisho Kikwete, baba wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nawakaribisha sana Pangani muweze kuona majengo ya kale, lakini kuona maeneo mbalimbali ya kihistoria ambayo naamini yanatukumbusha tulipotoka, tulipo na wapi tunapaswa kuelekea. Karibuni sana, karibuni Pangani.
Hii ni Pangani ya fursa na uwekezaji kwa kila mwenye nia ya kutaka kuitangaza Tanzania na kuonyesha dira ya maendeleo kwa wengine. Serikali inaboresha miundombinu ya barabara na majini, umeme na huduma za maji ya kutosha ili milango iwe wazi kwa wawekezaji. Kilimo cha biashara, ardhi yenye rutuba inatoa fursa kwa wawekezaji kufanya skimu za umwagiliaji kwenye eneo hili linalokubali mazao mengi na ya kila aina, kuanzia mkonge, korosho, nazi, mahindi, alizeti, migomba, nafaka, matunda na mboga mboga. Pangani inajivunia ardhi yake kubwa na iliyoneemeshwa haswa.
Moja ya mkakati mkubwa katika wilaya yetu ya Pangani ni nguvu zetu zote tunazihamishia namna gani tunaweza kuinua uchumi katika wilaya yetu ya Pangani, hasa kutokana na fursa zilizokuwepo katika wilaya yetu ya Pangani. Moja, eneo la kiuchumi ni swala zima la kilimo biashara. Sisi wilaya yetu ya Pangani tumejaliwa kuwa na mto Pangani ambao unamwaga tu maji baharini, na nitumie nafasi hii kuinvite Investor wote tuwekeze katika hili eneo la kilimo cha umwagiliaji. Kwa maana gani? Kwamba ni maji ambayo tunayo toshelevu ambayo yanamwagika tu baharini. Kwamba tukilima kilimo cha mboga mboga, maana yake tutakuwa na uhakika wa uzalishaji wa mboga mboga ambazo si kuisaidia Pangani, hata nchi jirani kwa maana ya Mombasa, kwa maana ya Kenya, lakini Zanzibar, lakini hata na mikoa ambayo iliyokuwepo karibu na mkoa wetu wa Tanga, ili katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuilisha nchi, lakini hata maeneo ambayo yalikuwepo karibu, hasa katika eneo hili la mboga mboga. Lakini eneo lingine katika eneo la umwagiliaji tunaweza kuanzisha zao la mpunga ambalo pia linastawi katika jimbo hili la Pangani. Lakini pamoja na hayo eneo la migomba, kilimo cha migomba, kwa sababu miaka ya nyuma wazee wetu walikuwa wanawekeza katika migomba na waliweza kulisha mkoa wa Tanga, lakini pia waliweza kulisha katika eneo la Mombasa. Lakini eneo lingine tunaweza tukawekeza hasa katika swala zima la viwanda kupitia huu mto, kwa sababu eneo la kiwanda cha sukari, eneo la ukanda huu wa mto Pangani, tunaweza tukazalisha kilimo kwa maana cha umwagiliaji hasa katika eneo la miwa, tukazalisha kilimo cha miwa, lakini pia ikaendana sambamba na ujengaji wa viwanda ambapo tutaweza kuzalisha sukari kwa kiwango kikubwa. Leo tumeona baadhi hata sukari tunazalisha tunatoa nje ya nchi. Kwa hili eneo tukijipanga vizuri, na niwaite wadau wote kuona hili eneo kwa umuhimu wake, ili katika kuhakikisha kwamba tunawekeza na kuhakikisha kwamba tunakuwa na sukari ya kutosha, si kwa nchi lakini hata nje ya mipaka ya nchi yetu, katika kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wa wilaya lakini uchumi katika taifa letu. Tukirudi enzi za mababu zetu waliweza kulima nazi. Ni muda mwafaka leo na kuweza kulima nazi. Nazi hizi zinatumika katika kada mbalimbali, si tu kwa ajili ya eneo la chakula, lakini tunaweza pia tukazalisha hii nazi zikaweza zikatumika hata katika eneo la mafuta, lakini makumbi yake yakatumika katika swala zima la mbolea, lakini makumbi yake pia yakatumika katika mapambo mbalimbali, katika kuhakikisha kwamba hii ni fursa nayo katika swala zima la kiuchumi. Lakini eneo lingine ukiangalia wilaya ya Pangani, ardhi yake niweze kusema tu ni virgin, bado haijatumika, ni ardhi ambayo yenye rutuba. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwekeza katika kilimo cha aina yoyote. Leo tunaweza tukawekeza katika mkonge. Kwa mfano, ukienda eneo la Madanga, ni eneo mahususi ambapo ukilima kilimo cha mihogo tuna uwezo wa kuzalisha kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wananchi wanalima mihogo katika kiwango kile, lakini kwa kuwaita wadau mbalimbali na tukilima kwa kiwango kikubwa katika mashamba makubwa, tuna uwezo wilaya ya Pangani kuzalisha muhogo wa uhakika ambao unaweza ukasaidia taifa, lakini pia kusaidia nje katika mipaka ya nchi yetu.
Twende mjini mkajionee kolekole, tasi, vibua, dagaa, uono wanaosafirishwa mpaka nchini Kongo hadi visiwa vya Komoro. Njoeni mwe mashuhuda wa vingi vya kuhadithia kama mkikutana na swali linalotaka kuonesha mfano wa kweli wa eneo lenye vivutio nchini kwetu.
Katika swala la uvuvi katika mkoa wetu wa Tanga ni sehemu muhimu sana katika mkoa wetu huu wa Tanga. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kutuletea hapa bilioni 1.5 kupata soko la kimataifa ambalo litajihusisha na mambo ya samaki na dagaa. Kwa hiyo tunawaomba wawekezaji wa ndani na nje waje katika wilaya yetu ya Pangani kuja kuwekeza.
Katika kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya utalii, tunashirikiana na serikali za mtaa na mamlaka za mikoa sehemu mbalimbali nchini katika kuhamasisha uwekezaji. Sisi kama kituo cha uwekezaji, jukumu letu ni kuwapokea wageni ambao wanakuja kuwekeza nchini Tanzania na kuwasaidia kuanza biashara zao pamoja na kukuza biashara zao na uwekezaji wao nchini. Kwa mwekezaji yeyote ambaye yuko nje, kituo cha uwekezaji kitamfuata kumuonyesha fursa ambazo ziko nchini Tanzania, ikiwemo fursa ambazo ziko katika wilaya yetu ya Pangani. Na baada ya hapo tutawasaidia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo ziko ndani ya kituo cha pamoja cha kuvutia na kusaidia uwekezaji Tanzania, na kusajili uwekezaji wao, kusajili biashara zao, kupata vigezo pamoja na leseni zote zinazoruhusu kufanya uwekezaji wao nchini, na kuhakikisha kwamba uwekezaji wao pamoja na uwepo wao nchini Tanzania unakuwa wa amani, furaha na faida kwao pamoja na faida kwetu kwa nchi.
Wadau wanaotamani kuwekeza Pangani kwa ajili ya usafiri na usafirishaji, tuna habari njema iliyofikia sikio lenu. Tuna bandari ya Pangani mjini, Kipumbwi na Mkwaja. Leteni fast boat Tuoneshe usalama na ubora wa kuwekeza na sisi. Sekta ya ufugaji haipo nyuma ndani ya Tanga, na hiyo iliyofungua milango ya ushirika wa usambazaji maziwa kupeleka kwenye kiwanda kikubwa cha Tanga Fresh. Dunia biashara, na hapo ndipo kwenye kiu ya mkuu wa wilaya Pangani na wote wenye nia ya dhati na maendeleo ya nchi yetu.
Pangani ni eneo ambalo liko kimkakati hasa katika sekta ya utalii. Kwanza lina fursa za fukwe, pili lina fursa za utalii wa wanyama pori pamoja na uoto wa asili. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ukiinvest hasa katika sekta ya utalii unaweza kuona jinsi unavyoweza kuunganisha haya maeneo matatu ukatengeneza package. Ifahamike sana kwamba watalii wengi ambao wanakuja Tanzania huwa wanapenda kuunganisha experience tofauti. Anakwenda kwenye experience wanyama, lakini wakati huo pia anataka kupata experience ya fukwe kwa maana ya kurelax. Na Pangani kwa hifadhi ya Saadani, ambayo Saadani ni mbuga za wanyama, lakini ni mbuga ya wanyama ambayo iko baharini. Kwa hiyo ni mbuga ambayo ni aina yake sana, ni mbuga ya aina yake katika nchi nyingi za Afrika. Sio rahisi kukuta mbuga ya wanyama zinaungana pamoja na fukwe. Kwa hiyo ninasema ni sehemu ya kimkakati, na watu ambao wanataka kuinvest katika uwekezaji wa utalii ni sehemu nzuri sana ya kwenda kuiangalia na kuhakikisha kwamba mnafanya uwekezaji katika ile eneo.
Serikali yetu nyenyekevu ni ile inayosifika kwa amani tangu kale na utulivu usiopatikana sehemu nyingi hapa duniani. Awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu na kiongozi bora wa mfano wa kuigwa, imeweka mkazo kwenye kufungua uchumi wa nchi, kuimarisha diplomasia. Wote wenye uwezo na nafasi mnaalikwa kuja kuwekeza Tanzania na hasa wilaya ya Pangani.
Mimi kama kiongozi mkuu wa wilaya nawapa assurance, nawapa uhakika wa 100% kwamba nia tunayo, dhamira tunayo, mwelekeo tunao na uwezo tunao. Nawaomba sana wadau mbalimbali kuja kutembelea na kuwekeza katika wilaya yetu ya Pangani, kwa sababu ili tuweze kupata maendeleo lazima tuwe na ardhi ambayo tunayo, watu wapo wa kufanya hizo kazi, siasa safi na uongozi bora. Niwahakikishie kama hatujafanikiwa hatutaweza kufanikiwa tena, kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan ameshafungua milango ya uwekezaji. Sisi tuliokuwa chini yake tunatekeleza hili kwa vitendo. Hakuna mwekezaji ambaye atakwamisha kwa sababu yoyote kuja kuwekeza katika wilaya yetu ya Pangani. Tumejitahidi kama wilaya kuhakikisha tunashughulika na migogoro yote ya ardhi ili kutoa fursa kwa wawekezaji wanapokuja moja kwa moja wapate maeneo ya kuja kuwekeza. Lakini pia kama wilaya tumeweka mikakati ya kuhakikisha tunaondoa urasimu ili mwekezaji serious anayetaka kuwekeza Pangani basi asipate changamoto ambazo sisi kama wilaya tunaweza kushughulika nazo. Naomba niwahakikishie wadau wote wa maendeleo ndani na nje ya nchi. Mimi Zainab Abdallah Issa niliyepewa dhamana ya kuongoza wilaya hii ya Pangani, kiu yangu ni kuiona Pangani inafunguka kiuchumi, na bahati nzuri Rais Samia Suluhu Hassan ameifungua barabara ya lami ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Hivi tunavyozungumza wakandarasi wako saiti, matarajio barabara hii ifikapo 2025 itakuwa imekamilika katika kiwango cha lami. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan anajenga daraja la mita 525 yenye thamani ya bilioni 82.19. Imani yangu daraja hili litakapokamilika na barabara hii itakapokamilika, basi kutakuwa na urahisi sana wa huduma za usafiri na usafirishaji ndani ya wilaya yetu ya Pangani.
Waliosimama mstari wa mbele ni hawa vijana wenye uthubutu, wasiokata tamaa na wanaohitaji kuungwa mkono kwenye kila hatua wanayopiga. Ni ahadi yao kuwa kwa yeyote atakayesimama na wao ndani ya Pangani, basi hawatomwangusha kwenye udongo uvunjifu wa imani waliojiwekea.
Niwaalike wadau wote kushirikiana na uongozi, na tupo tayari, hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha mambo yoyote yanayohusiana na uwekezaji na uchumi katika wilaya yetu ya Pangani. Tutakuwa wa kwanza kusukuma ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Tunafurahi kusikia hatua hizi ambazo zinachukuliwa na viongozi wetu wa wilaya Pangani, hasa mkuu wa wilaya kijana mdogo ambaye anatuwakilisha vijana sisi vyema, na ni jukumu letu sisi kama kituo cha uwekezaji kuendelea kumtia moyo na kutekeleza wajibu wetu kisheria wa kuwasaidia wakuu wa wilaya na mamlaka za mikoa na serikali za mitaa Kwamba uwekezaji uje na uende kwenye sehemu ambazo zinaweza zikawanufaisha wananchi na zikanufaisha nchi kwa ujumla.
Karibuni mkoa wa Karimu na lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Karibuni Tanga, karibuni Pangani. Waja leo kuondoka majaliwa.